Ukipita kwenye ukurasa wa Instagram wa rapper Kanye West, kuna hii video ambayo ina masaa 10 tangu aiweke, inamuonyesha kuwa yeye pamoja na J Prince wamesimama. J Prince huyu jamani producer lakini pia promoter mkubwa ambaye amekwisha kufanya kazi na wasanii mbalimbali kwa nchini Marekani, na kwenye hii video rapper Kanye West anaonekana kusoma ujumbe kupitia kwenye simu yake. Ujumbe huu anasikika Kanye West akisema hivi: nimejirekodi video hii kuelezea juu ya kile ambacho kimekuwa kikiendelea kati yangu na Drake, akimaanisha beef lao, na kisha akaendelea, mimi na Drake tumekuwa tukirushiana jabs mara kadhaa na huu ni muda wa kumaliza tofauti zetu, na kwamba Drake Disemba 7 mwaka huu tuungane kwa pamoja mimi na wewe kwenye jukwaa moja kama special guest tuweze kuziperform album zetu bora za mwaka huu, akimaanisha Donda na Certified Lover Boy na kuendelea huko Los Angeles. Na lengo la tamasha hili ni kumsaidia Rory Hoover aweze kutoka jela ambako anatumikia kifungo cha maisha.
Yo, this is Ye and J Prince. I'm making this video to address the ongoing back and forth between myself and Drake. Both me and Drake have taken shots at each other, and it's time to put it to rest. I'm asking Drake on December 7th to join me on stage as a special guest to share the two biggest albums of the year live in Los Angeles, with the ultimate purpose being to free Larry Hoover. I believe this event will not only bring awareness to our cause, but prove to people everywhere how much more we can accomplish when we lay our pride to the side and come together.
Rory Hoover huyu alikuwa ni kiongozi wa kundi la kihalifu huko nchini Marekani liitwalo Chicago Street Gang, Gangster Disciples, na alizaliwa Novemba mwaka 1950. Ana umri wa miaka 70 kwa sasa, na alihukumiwa kwenda jela mwaka 1980 kwa miaka 150 mpaka 200 kwa kukutwa na hatia kuhusika kwenye mauaji ya mwaka 1973 aliyotekeleza, na mara baada ya hapo alipokuwa akitumikia kifungo hicho kwa miaka 17 tu, mwaka 1997 akakutwa na makosa mengine ya kupanga njama za kutekeleza vitendo vya kihalifu, utakatishaji wa fedha, dhuluma, uuzaji wa madawa ya kulevya na kuendesha genge la wahalifu, na hapo akahukumiwa kifungo cha maisha jela. Mpaka sasa yupo kwenye gereza la ADX Florence huko Colorado nchini Marekani. Na mwaka uliopita Hoover alinyimwa kupunguziwa kifungo kutokana na sheria za Marekani zinavyosema juu ya haki za wafungwa na tabia zao ambazo wanakuwa wanazionyesha kipindi ambacho wakiwa wanatumikia vifungo vyao. Na Kanye West mwaka 2018 alijaribu sana kupambana kuhakikisha anaachiwa huru mhalifu huyu alipomtembelea aliyekuwa rais wa Marekani kwa kipindi hicho Donald Trump. Haijaishia hapo pia, kwenye album ya Donda Kanye West kuna tracks mbili, Jesus Lord 1 and 2, alimweka mtoto wa Rory Hoover aitwaye Rory Hoover Jr, ambaye kwenye hizo track mbili ametoa speech kwa kumshukuru pia Kanye West kuendelea kumpigania baba yake aweze kutoka jela. Maamuzi haya rapper Kanye West ameweza kuyachukua mara baada ya kukutana na J Prince. Kama ambavyo nimekuambia, huyu jamaa ni promoter mkubwa na amefanya kazi na wasanii mbalimbali kwa nchini Marekani, lakini pia ni producer mkubwa. Aliweza kufanya mazungumzo na Kanye West na kusema kwamba amekutana na Rory Hoover na kuwaomba Drake pamoja na Kanye West waweze kusquash beef na wafanye tamasha la pamoja ili kuweza kumsaidia yeye kuweza kutoka jela. J Prince na Kanye wameonekana mara kadhaa wakiwa kwenye mipango ya kumuondoa Mafia huyo kutoka jela na hajajulikana ni kwa nini, kama mtu huyu ni mhalifu, kwa nini unataka atoke jela? So hiki ndicho ambacho kwa sasa kinasambaa sana kwenye mitandao ya kijamii, hasa kwenye vyanzo mbalimbali vya kihabari kutokea nchini Marekani kumhusu Kanye West kutaka kusquash beef yeye na Drake. Na kama ujuavyo ni muda mrefu sana wawili hawa wamekuwa kwenye sintofahamu, kila mmoja akiwa anarusha jabs kwa mwenzake. Na kwa mara ya mwisho Kanye West kupitia kwenye interview na Drinks Champs iliyoruka siku ya Ijumaa ya wiki iliyopita alimchana vibaya sana Drake kwa kusema kwamba ikitokea hata wakiingia kwenye versus battle ana uwezo wa kumshinda kwenye kila kitu, yani kuanzia upande wa single hits, lakini pia mpaka album. Haikuishia hapo, pia aliponda vibaya album yake ya Certified Lover Boy na kusema track pekee ambayo kwake ni pendwa ni Tusu TSU, na kuna mingine tu ambayo alirusha kama shombo kwenda kwa Drake ambaye kwenye video hii ameweza kumwomba msamaha aweze kuungana kwa pamoja na kufanya performance kwa ajili ya kumtoa Mafia huyu jela. Wewe unaonaje, inawezekana Drake na Kanye West wakatokea kwa pamoja kwenye jukwaa moja na kufanya performance ya kibabe? Hii hapa ni SNS Mini Gen Man.